Power. Embakasi Delta power. Mjukuu power. Na Sakaja power. Na Ruto je? Na Ochilo je? Titus Gamigori, kijana Ochila yako, mtetezi wa Migori. Wacha niingie kwa mada ya Sifuna. Sifuna, mimi nataka kuambia kitu moja. Watu wengi, wanasiasa wengi wako na Mungu, si wewe peke yako. Usipoungana na Atwoli kijana, hakuna mali utaenda. Hata ufanye nini, uende wapi, uende mpaka kwa Uhuru, mpaka kwa Paul Njoroge, hakuna mali unaenda usipoungana na Atwoli. Unaokaa ukijua hivyo. Atwoli ndiye anajua siasa. Atwoli ndiye alianza siasa wakati wa Moi mpaka saa hii. Atwoli ndiye anajua serikali inapanga namna gani, serikali inaenda namna gani. Kama usipoungana na Atwoli, hakuna mali unaenda kijana. Hata seneta wa Nairobi utapoteza ukawa ukijua hivyo. Mimi nakuombea Mungu, enda kwa mzee Atwoli, uende ongea na yeye. Usipoongea na Atwoli, kijana mdogo, utapoteza mpaka kura ya hapa seneta Nairobi. Nimesikia kama mwanabunge mwenzangu amekuja hapa ati 2027 watakuwa na kura mpaka ya kuiba. Sijui Ruto anaweza iba kura ya nani kwa opposition. Sijui kwa maana Gachagua ameshakimbia. Kalonzo yuko. Mudavadi na huyu mjamaa anaitwa Sifuna amepotea kabisa na anatembea na Orengo. Na unajua ukitembea na mtu umefailure, wewe utakuwa failure. Kwa ukijua hivyo. Saa hii Nairobi tunapanga. Saa hii hapa Kenya tunapanga. Na tunapanga na nani? Ken Ruto na Sakaja ndio wanapanga hapa Nairobi. Na kama unataka kukuja na mlango ya nyuma tuingie kwa serikali, tunakuangalia under 18. Kama usipochunga mzuri sana 2027 utaingia kwa serikali. Mimi naingia hapa Ol Kalou. Unasikia, unaona vile Ruto anapanga hapa Ol Kalou. Ruto atapanga mzuri sana. Gachagua sioni kama hapo utachukua. Sioni hata wabunge wengine wanakuja hapa tu wanasema ati Gachagua ameshachukua hapo. Bwana, mali tumeenda na serikali yote. Sioni kama huyu Gachagua atachukua. Hapo Ruto anachukua mapema sana. Na huyu mtu wa UDA ndiye atachukua. Upende usipopenda, kutembea kwa barabara, Ruto ndiye anachukua hapo. Mimi nasema Titus ya Migori, kijana Ochila yako. Sakaja tu.